KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wakitaka kuchuana siku ya leo. Nyuma ya boli ni Anko namba 7 mgongoni na golikipa mahiri sana Sadi Brown. Makofi mengi sana kwa kijana mdogo kinda huyu, miaka 14 pekee imemtosha kuweza kujiuliza kwenye timu hii. Kipenga kimesikika kwa Anko uwanjani, mguu wa kushoto baba mzazi Anko,
Zile ndogo ndogo.
The super save amedamshi kama fulani hivi, unaweza ukafikiri ni nyau fulani amedamshi na kuchukua mpira. Mchezaji nani anayepiga? All Stars sio JH Floor, wote ni 0-0. Penalty ya kwanza wote wamekosa, magolikipa wakiwa mahiri sana katikati ya lango lao na kufanya kazi ya ziada sana. Jije ndo amejitokeza sasa kufanya kazi hiyo ya kuandika bao la kwanza kwa upande wa Jije.
Eno timu ya
This is save of international.
Kilo hapo ongeza
Ni save ya hali ya juu mno. Ni kijana hatari sana katika lango lake. Amefanya save ya pili ya kimataifa ya kutukuka sana. Thank you very much.
Kilo Boston.
Kilo Boston. Imekula chuma. Wadau wa soka na wapenzi walioko hapa kwenye U Stadium hawaelewi nini kinatokea kwenye jua la ushindani la Nyarugusu. Penalti mbili zote zimekula chuma. Penalti ya kwanza ya G Ashtro amedaka golikipa, lakini mbili za timu hii pinzani zimekula chuma. Koba 16 mgongoni anaalikwa pia kujaribu kuandika bao mbele ya golikipa vyema kabisa. Save Goba. Goba. Goba! We Sadi we! Wapi umetokea? Amefanya save tatu za kimataifa. Shirika la utunzaji wa kumbukumbu duniani ITF limeandika hili kwa satellite na limeiona hili. Ni kijana hasa Fernando Rio Papi Torres. Fernando Rio Papi Torres. Fernando Rio Papi Torres. Fernando Rio Torres. This is ANABEL KING penalty from Nyarugusu, Tanzania. Wow, the super. Amna penalty iliyoingia kwenye wavu, zote tatu ziko nje. Ni umahiri mkubwa sana wa walinda mlango, wakilinda vyema kabisa milango yao, haijaguswa na wavu. Morgo akiwa nyuma ya boli mbele ya golikipa hatari sana Sadi Morgo. Makofi mengi sana kwa wadau. Morgo baba mzazi Morgo. Morgo!
Goli. Goli.
Bado mkanganyiko, nini kiamliwe? Bado no penalty is fail. Ameshindwa. Morgo alitupa penalty kidogo ya kashikashi ambayo tulishindwa kuielewa imeingia haijaingia, lakini Landsman ambaye ni Jemba Jemba alitupa wazifa na uhalisia wa penalty ile kwamba ameshindwa. Matabaro namba ya dhahabu 10 mgongoni. Imatabaro mguu wa dhahabu Imatabaro! Bitomo alijaribu kupambana sana penalty ya Imatabaro, lakini isivyo bahati ilivuka na kuingia kwenye wavu, ilimtoka ile penalty. Rude ndiye anaye Wadhifa wa penalty hiyo kuwarejesha mchezoni timu ya JF3. Rude boy. Rude! Hey!
Ana kilo.
Licha ya kumdanganya golikipa, lakini penalty yake imekula chuma. Namna penalty imeisha 1-0 kwenye uwanja wa U Stadium. Penalty ya jasho na damu siku ya leo ni 1-0. Ndani ya penalty 10 zilizopigwa hapa kumeingia moja tu ndani ya wavu. Ni umahiri mkubwa sana wa golikipa, wamefanya kazi ya ziada, kazi ya kutukuka siku ya leo. Mimi ni Filsoni Mwanasi, niite Profesa Mosi Omikani, kuboresha quality ikufikie kwa hali ya HD. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.